Bless the name of the Lord.
Nina ujumbe huu unaosema nguvu za Mungu ni nguzo.
I have this message that says the power of God is a pillar.
Nguvu za Mungu ni nguzo.
The power of God is a pillar.
Kwa nini nasema nguvu za Mungu?
Why do I say the power of God?
Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo kwa akili ya kibinadamu hayawezekani.
Now, there are many things that by the mind of a human person, they are impossible.
Yanahitaji nguvu ya Mungu tu.
They need the power of God alone.
Kulingana na hali ya dunia,
According to what's going on in the world, the diseases,
magonjwa, uchumi kuporomoka,
the economy has gone down.
haya mambo hayahitaji akili ya darasani,
These things do not need an intellectual mind.
hayahitaji ujanja ujanja, yanahitaji nguvu ya Mungu.
They don't need any kind of wisdom. They need the power of God.
Na ndicho hicho nimesema, nguvu ya Mungu ni nguzo.
And that's why I'm saying the power of God, it's a pillar.
Nguvu ya Mungu ndio kila kitu kwa sasa katika dunia iliyoharibika,
It is everything for now. In this world that has gone astray, they lack answers.
inakosa majibu. Unajua dunia inakosa majibu.
You know the world is lacking answers.
Hata kwa habari ya corona, si unaona eh?
Even with regards to corona,
Huwezi ukaidhibiti corona.
you cannot prevent it.
Pamoja tu wataweka hayo vitambaa na vitu vingine,
Although people will put on all kinds of masks, even if they are vaccinated, you cannot prevent it.
na hata kama watachanja, huwezi ukazuia tauni. Tauni.
It's a plague.
Tauni iwe imetengenezwa na wanadamu, iwe imeruhusiwa na Mungu.
It's a plague. Whether it is man-made, whether it has been allowed by God,
Unajua lazima maandiko yatimie.
scriptures have to be fulfilled.
Siku za mwisho Biblia imesema wazi kwamba magonjwa ya kila namna yatatokea.
The last day, the Bible says diseases of all kinds will happen.
Kwa hiyo haya sio mageni, yanatuandaa kujua kwamba tuko mwishoni.
So these are not foreign. We are being prepared to know these are the last days.
Kwa hiyo huna haja ya kuogopa.
So you should not fear.
Wengine wakiona mafua kidogo, akikohoa kohoa, anakosa nguvu,
When people see a little flu, when they cough a bit, they get powerless.
pumzi anakosa, anaanza kuweweseka.
Maybe they're failing to breathe, they start trembling.
Sikiliza, shetani anatumia hofu,
Listen, Satan uses fear.
na Biblia inasema hofu ni dhambi.
And the Bible says sin, fear is a sin.
Kwa hiyo inatakiwa tujae nguvu za Mungu, kwa sababu dunia haina majibu.
So we have to be filled with the power of God. Because the world has no answers.
Na nataka niwaambie watumishi wa Mungu, anachoogopa shetani kwa mtu ni nguvu za Mungu tu.
And I want to tell you, what Satan is afraid of, it is the power of God.
Kama watu maandiko wanayajua,
People know scriptures.
sisemi usisome Biblia.
I'm not saying you should not read the Bible.
Soma Biblia, lakini lazima iwe na nguvu ya Mungu.
Read the Bible, but you should have the power of God.
Na ndio maana sasa hivi hatuna waombaji.
And that's why now there are no prayer warriors. We don't have any.
Hatuna watu waombaji.
We have no people praying.
Nguvu, hakuna nguvu.
There is no power. There is no power.
Kwa sababu unapoenda kuomba unashindana na viumbe vya kiroho.
Because when you go and pray, you are opposing spiritual beings.
Viumbe vya kiroho.
Spiritual beings.
Tunaposema viumbe vya kiroho ni shetani mwenyewe na mapepo
When we talk of spiritual beings, it is Satan himself and his spirits.
yanafanya kazi kwenye ulimwengu usioonekana.
They are working in that unseen realm.
Ndio maana sasa hivi kanisa baadhi limelala,
That's why part of the church is asleep.
washirika wamelala, hawaombi tena, waliokuwa wanafunga hawafungi tena.
The members have slept. They do not pray anymore. Those who used to fast do not fast anymore.
Katika ulimwengu wa roho wamewezwa na hizi roho,
In the spiritual realm, Satan has managed them.
pamoja na akili na ufahamu, lakini wamewezwa na hizi roho.
Although they understand it, but Satan has managed them.
Kwa hiyo tunahitaji nguvu ili tushindane na nguvu hizi, maana zipo zinafanya kazi.
So we need the power in order to oppose those spirits, because they are available and they are at work.
Na nataka niwaambie, wachawi na waganga na waabudu shetani wanaomba huko nguvu kuzimu
I want to tell you, witches and sorcerers and devil worshippers, they are asking for power from hell so they destroy the world.
ili kuharibu dunia. Na sisi tunapoingia kwenye ulimwengu wa roho, tunapoomba tunaharibu utawala wa giza.
And when we go into the spiritual realm, when we pray, we destroy their kingdom.
Na shetani anamwogopa muombaji,
And Satan is afraid of prayer warriors.
anamwogopa muombaji.
He's afraid of them.
Waingia tu kwenye maombi.
Just go into prayer.
Sikiliza watu wa Mungu, usijifariji.
Listen, people of God. Do not comfort yourself.
Haya mambo hayana uzoefu.
It is not about experience.
Haya mambo hayana uzoefu ya kiroho.
It's not about experience.
Yanahitaji unyenyekevu na utii mbele za Mungu.
You need great humility and obedience before the Lord.
Ndio maana nasema nguvu za Mungu ni nguzo.
That's why I'm saying the power of God is a pillar.
Sasa ukiangalia historia ya Biblia ya watu wa Mungu,
So if you read in Bible history,
wengi watu wengine walikuwa ni watu wa kawaida tu.
many people are just ordinary men.
Kilichowatofautisha wao na watu wengine katika dunia
What differentiated them from other people in the world?
sio elimu, sio fedha, ni nguvu.
It's not education. It's not money. It is the power.
Si mnanielewa?
Do you understand?
Kwa sababu elimu sasa hivi imeshindwa.
Because now education has failed.
Jamani, wataalamu huko si mnawaona wanahangaika juu ya corona?
Experts are everywhere.
Imeshindwa na itaendelea kushindwa, haina majibu katika dunia iliyoharibika.
Education has failed. And it will keep on failing. It has no answers in this world.
Ndio maana sasa hivi ujanja ni kujaa nguvu ya Mungu pamoja na elimu ulio nayo na ufahamu ulio nao, ongeza sasa nguvu ya Mungu.
That's why now you have to be filled with the power of God. Although you're educated and you understand, add on the power of God.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Bless the name of the Lord.
Sasa niwaambie hivi, tutashinda dunia hii na kutenda mambo makubwa kutegemea na nguvu tulizo nazo.
Now let me tell you, we shall only overcome the world depending on the power that we have.
Ile Mathayo 11:12 anasema wenye nguvu ndio atakayeuteka.
It says the kingdom of God is taken up by those that are powerful.
Mwandishi pale anazungumza, anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji
He says since the days of John the Baptist up to now,
hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio atakaoteka, sio wenye elimu na pesa.
the kingdom of God is only taken up by those who are powerful. They are the ones that will take up the kingdom.
No,
Not the educated.
sisemi elimu ni mbaya.
I'm not saying education is bad.
Jamaa, nataka niwaambie hivi, utakuwa na PhD zako za theology zimekaa ubaoni pale na masters zako, shetani ataziangalia tu, wala hataziogopa hizo, ataogopa kikuta na nguvu ya Mungu.
Let me tell you, you will have all your degrees in theology. Satan will just look at them and he will not fear them. He will be afraid if you have the power of God.
Ndio maana watu wenye PhD zao na masters zao wamesomea mambo ya kidini wameangushwa leo na shetani.
That's why all those theologians have gone down by the power of Satan.
Sisemi napiga vita elimu ya Mungu, unielewe hapo.
I'm not against education.
Nataka uwe na elimu kubwa, uwe na ufahamu mkubwa, lakini isiishie ufahamu, jaa nguvu ya Mungu.
I want you to be educated. I want you to have understanding. But be filled with the power of God.
Na ndio kitu ambacho shetani anakifanya na kujaza maarifa, alafu unapuuza nguvu ya Mungu.
And that's why Satan is filling you with knowledge and you're despising the power of God.
Utaeleza historia ya Israeli yote, unajua mitaa yote, unasema mtu kutoka Kapernaum mpaka hapa kiasi kadhaa, utaeleza historia yote sawa.
You will explain all the Bible history.
Lakini watu wana shida,
But people have problems.
watu wana matatizo, watu wanaumwa, watu wana matatizo ya uchumi, wanataka hitaji la leo.
People have problems. People are sick. People have problems, economical problems. People need today's needs.
Nikutana na daktari miaka hiyo ya nyuma, tena hata hapo kabla sijaenda Bible College.
I met with a doctor some time back before I even went for Bible college.
Alikuwa ni mkuu wa chuo hapo chuo cha madaktari hapo.
He was head of the doctor's college.
Yule mama aliugua karibu miaka 5 anaugua.
She was sick for a very long time, 5 years.
Pressure si pressure, yani haieleweki tu.
Hypertension, all sorts of diseases.
Kapeleka hospitali, kampeleka Muhimbili, kampeleka Ocean Road, kampeleka kote huko.
She was taken to all hospitals,
Sijui akampeleka na nje ya nchi kwa sababu alipata ufadhili akampeleka nje ya nchi.
including outside the country.
Haikuwezekana.
It wasn't possible.
Akili.
Only the mind.
Kuna magonjwa hayawezekani kwa akili.
There are diseases that will not be dealt with by your intellect.
Hayawezekani.
They are impossible.
Inahitaji nguvu ya Mungu.
You need the power of God.
Ndio maana nawaambia nguvu ya Mungu ndio nguzo.
That's why I'm telling you the power of God is the pillar.
Yule daktari kahangaika sana.
That doctor, she suffered a lot.
Wakati tumeanza kanisa tuko watu kama 12, tuko kwenye kichaka fulani pale karibu na chuo cha ualimu TTC.
When we just started up the church, we were about only 12 people.
Mtu mmoja akamwambia kuna kikanisa kidogo cha walokole watakuombea, nenda pale.
One person told her, there is a small church over there. It is for born again. They'll pray for you.
Kuna mchungaji mdogo dogo hivi.
There's a small pastor.
Sasa wakati nilikuwa mwembamba, sasa hivi nimenenepa.
At that time he was very small. Now he's a bit, he has gained a bit.
Yaani hapa sasa hivi nimenenepa, nilikuwa mwembamba mno.
He is smaller than that.
Anasema utamkuta kijana mmoja kachungaji fulani kadogo dogo, nenda hapo.
And they said, you'll find a small young man, he's a pastor. Please go there.
Matokeo yake baadaye akaja na gari kwenye kichaka porini.
So she came with her vehicle in the bush.
Hebu fikiria daktari na akili zake, ameacha ofisi, ameacha kila kitu, amekuja kichakani kutafuta uponyaji wa mke wake.
Imagine that doctor came all the way to that bush to look for healing.
Kapaki gari yake pale
He parked his vehicle
kwenye kibanda. Sasa amekuja pale anashangaa shangaa, anaangalia angalia. Sasa tuko tu tunaongea ongea, tuko tunaongea.
and we were just looking, walking.
Kaja pale aanza kuuliza, kwani hili ni kanisa?
And they asked, is this a church?
Sema hili ni kanisa.
And he said, yes, it is a church.
Namtaka mchungaji wa kanisa hili.
I want the pastor of this church.
Nikamwambia ndio mimi hapa.
And he said, I'm the one.
Ndio wewe.
And he said, you're the one.
Nasikia unaombea watu.
I hear you pray for people.
Nikamwambia ndio kazi yangu.
And I said, yes, it is my work.
Naambia mimi ni daktari.
And he said, I'm a doctor.
Naambia mke wangu ana shida, ndio akaanza kutoa hiyo historia.
And he talked about his wife's problem.
Naambia sasa nimekuja kukuchukua.
And he said, I have come to take you.
Twende ukamwombee.
Let's go so that you pray for her.
Nikasema okay.
And I said, okay.
Nikapanda kwenye gari, nikaenda nyumbani kwake.
I went into the car. I went to his house.
Sasa mke wake amemtoa chumbani akaja pale kwenye sebule, alikuwa anatembea tu.
So she was brought from inside up to the
Akasema basi naomba ongea naye, mimi naendelea na kuandika, kwa sababu alikuwa Za wanafunzi pale chuoni, madaktari, anaendelea.
He was a lecturer, so he told me to go on with the
Tena ameweka miwani, anasema wewe endelea na huyu ndio mwenye matatizo, mimi sina matatizo.
I said, "Go on with her, she's the one with problems."
Unajua unaweza ukaona kama watu wana matatizo wengine. Wewe una tatizo, lakini kuna tatizo.
You know, you might You might think others have problems, but
Miwani amesogeza hapa, anaangalia kwa dharau.
He was looking at He despised me.
Yaani dharau. Alinipuuza tu.
He despised me.
Alinidharau.